Bana, MZEE Masatu kafurahi kwa Azam, amefurahi kwa Tabora United nyumbani kwao. Jana anafahamu alikuwa shabiki wa Tabora United, simu yake iliita mara baada ya dakika 90 kumalizika, na akasema amefurahi timu yake ya nyumbani kumwakilisha vyema kwenye mchezo dhidi ya Young Africans dakika 90 Azam Complex hapo Chamazi. MZEE Masatu, leo aliom Juma, asalamu alaikum.
Ya alaika salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kama ada yetu, tuko stesheni. Lakini kikubwa nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa uwepo wake na uongozi wake ulivyo bora unatupa nafasi ya kupiga maneno mawili matatu. Wana Simba, wiki hii imekuwa kwetu ni watu wenye furaha kwa sababu tunaongoza ligi kwa pointi moja, na haya yote tuliyajua. Haiwezekani Jafeti uongoze ligi huna professional player kwenye timu yako.
Kivipi MZEE Masatu?
Haiwezekani leo wachezaji wa Yanga wote wanaongea Kiswahili. Huwezi professional player aongee Kiswahili. Wewe kaa hapa kwanza nitie vitu.
Kwa hiyo professional players ni wale pekee wanaozungumza lugha za
Yeye ukimfuata Mkwala atakwambia how is today, atakwambia I'm okay, I'm happy, I'm play well, to win na nini, unaelewa? Lakini leo ukimuita Zengeli sasa hivi, Zengeli anakuambia Bwana Yesu asifiwe.
Kiingereza hicho.
Kuna mchezaji pale Chama bana, leo tushenyeta, tuache ndugu yangu, leo tumezidiwa.
Chama huyo.
AZIZ KI, shemeji wewe acha tu, mambo yamekuwa mengi. Kuna mchezaji mle. Unaelewa? Professional player wenzetu hawana, wameshakuwa na Waswahili. Huwezi kuwa unazungumza Kiswahili kutwa nzima alafu aongoze ligi. Hii jambo haliwezi kutokea. Blaza Simba tuko vizuri, vijana wako sawa sawa. Nilikueleza mapema, nilikuahidi kwamba Yanga anakwenda kupoteza mechi nyingine. Yanga sasa kwenye ubora hawapo.
Lakini hukumuona kwa Tabora kwamba atapoteza kwa Tabora. Ulisema Young Africans kwa ubora ni zaidi ya Tabora na ndivyo ilivyo. Lakini kipi ambacho Tabora wameweza kukitafsiri kwa Young Africans na kuondoka na bao tatu?
Ni kweli wamejaribu kuiangalia, wamekuta Yanga iko chekeche kama wana michezo yote walivyoitazama. Blaza, angalia goli la tatu lilivyofungwa. Goli la tatu limetoka kwa Aucho. Unanielewa? Aucho sasa hivi amekuwa na umri mkubwa, umeshampita na uzito mkubwa, kugeuka imekuwa shida. Unanielewa? Na Yanga nilikueleza kwamba mapema, ni kweli nilikuwa nimeshaweka, kwa sababu siku zote mkubwa unampa max nyingi, mdogo unampa ndogo, lakini anapokwenda kujitambua ndani ya uwanja kuna mambo atakayokupa.
Max ndogo.
Unanielewa? Jana kuikuta Yanga ile ni mbovu, haina beki, iko chekeche, alafu umri umeshaenda, wale bado vijana wadogo wamejaribu kuwakimbiza, wamefanikiwa. Lakini tuseme tu kwamba ligi ni ngumu, masiala kwenye mpira hatakiwi, lazima tukae sawa sawa tuweze kufanikisha.
Kuwepo na international players kama Yacouba Songne pamoja na Eritrea Ebenezer Makambo kumeweza kuipa nafasi ya kujiamini zaidi Tabora kwamba wanaweza kupata matokeo kwa Young Africans, kwa wachezaji ambao walishawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Young Africans.
Walikuja wakijua kabisa kwamba hao wenzetu ni wazee wenzetu, tunaweza kukimbiana nao, wanaweza kupata matokeo. Na wamehamasisha kweli watoto wadogo wale wenzao wamekwenda kupata matokeo, kwa sababu wale wachezaji wamekaa Yanga muda mrefu akiwa kama top player wa Yanga, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanaijua vizuri. Kwa hiyo walishajua kwamba wenzetu umri umeshaenda, tukikimbizana nao sana sisi hao tutapata nini? Tutapata matokeo. Yaani kweli Yanga wameikuta hivyo kwa ilivyo, wamefanikiwa, na Tabora watajiamini zaidi kwamba tumechukua pointi tatu na magoli matatu kwenye timu iliyo kubwa. Hao wanaokuja wadogo wadogo wengine ikoje? Kwa hiyo wamejaribu kuamsha, watajipanga, wanaweza kuwa na pointi nyingi wakasalia vizuri kwenye ligi kuu.
Umekuwa ukimwimba sana Stephane Aziz, hali ya hewa kwa upande wake haijakaa sawa, mambo kuwa shwari au watu waendelee kuwa na subira kwa upande wake?
Haiwezekani AZIZ KI wewe unatumia mguu wa kushoto kila siku kama Landa, alafu wewe unakaa na shemeji yetu, huwezi kuwa ni mchezaji bora hata kidogo. Sisi hatuyajua mapema, tuliyajua mapema. Huwezi kuwa nani mchezaji mkubwa kama AZIZ KI ulivyokuja, alafu unakuja kushindwa, yani unakuja kuridhika mapema. AZIZ KI watu automatic wachezaji wa Yanga wameridhika. Hakuna mtu sasa hivi ambaye anaweza kuwa anaipambania Yanga kama tulivyoiona mwaka jana. Mimi nilikueleza kwamba hizi goli tano tano mbona tuzioni? Performance ya watu imeenda wapi? Nini kimewakuta? Lakini tumekwenda kubaini ni uzee.
Kwamba wachezaji wa Yanga walisajiliwa wakiwa na umri mkubwa. Haya ndio matokeo yake sasa naweza kwenda kuwapa Yanga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote Yanga watengeneze timu nyingine mpya, labda mwakani wanaweza kutuletea ushindani, lakini sio mwaka huu.
Wanazungumza propaganda zinatengenezwa kuidhoofisha Young Africans. Ni propaganda zinatengenezwa kwa ajili yao au wao wanatengeneza propaganda zinazowadhoofisha wao wenyewe?
Wamejitengenezea propaganda wao wenyewe, kwa sababu mashaka tulikuwa nayo upande wao muda mrefu, na yote yanayokwenda kutokea sisi tulikuwa na mashaka nayo. Kwa hiyo wao wasitaki kuwalaumu watu, hili jambo wametengeneza wenyewe. Kwa hiyo wajaribu kujitengeneza timu, wavunje timu, watengeneze timu mpya, sio na hela. Wafukuze wote wale, watengeneze wengine, walete wachezaji wengine.
Itawachukua muda sasa.
Ukitaka kutengeneza jambo lililo jema, kuwa na subira. Ukitaka kutengeneza jambo zuri, kuwa na subira Jafeti. Hata wewe mpango wako unapokwenda umeanza kwa subira mpaka umefikia sehemu ulipo. Kwa hiyo kubaliane kwamba hao wachezaji wameshakuwa na umri mkubwa. Haiwezekani sasa hivi unamuingiza Chama hana uwezo kukimbia kwa kilomita zinazotakiwa, anajaribu kwa anacheza kwa kuibia ibia, umri umeenda. Ukimchukua Dube umri umeenda. Kuna nini pale unaweza kupata?
Dirisha kubwa la usajili ulikuwa unasikia kitu kama CPM, unasikia kitu kama MAP. Yani ukisikia hizo combination kwamba piga ua garagaza, Young Africans inapata chochote inachokihitaji ndani ya dakika 90, lakini mambo yamekwenda mrama tofauti na vile ambavyo waliwaza. Njia ya Jogomeo, njia ya Marhaba imekuwa ni ya wana Young Africans kwenye idadi ya magoli ambayo walikuwa wanatarajia kuyapata. Lipi ambalo unaliona kwenye safu ya ushambuliaji?
Combination inapokataa, hata kombi inapokataa darasani unabadilisha, unatafuta ambao unaimudu. Kwa hiyo Yanga inabidi watafute maarifa mengine. Hiyo tayari ishakufa na haiwezi kuwasaidia tena. Timu ya Yanga ni mbovu. Tangu siku zote nilikuwa nasema timu ya Yanga ni mbovu. Kwa sababu timu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana, alafu anatuambia kikosi kipana. Akikosekana mchezaji mmoja tu au mchezaji mmoja anamtegemea kiruzi, kwa sababu Yanga ilikuwa inabebwa Aucho. Aucho hapo kwenye kiwango sahihi sasa hivi. Huyu ndugu yangu walikuwa wanatuambia mtoto na miaka 19, lakini ana umri zaidi ya miaka 30.
Clement Mzize.
Clement Mzize ni umri mkubwa, unanielewa? Bila kumwangalia ukimbiaji wake, jinsi anavyocheza mwaka huu. Kwa hiyo automatically Yanga waondoe timu yote walete timu nyingine. Hivi niulize, mwalimu yupo?
Gamondi yupo?
Jana hajampangusa?
Wampanguse kwa lipi?
Jana si walikuwa na usiku, walikuwa na kikao, walisema walimchukua kumpeleka kwenye kikao kwenda kuna nini?
Masatu tunasikia kwako bwana. Wewe bwana mpango jana.
Jana walikuwa wanampangusa jana. Hiyo kila siku nakwambia Disemba tutakuwa naye. Disemba hiyo haliwezi kuwa naye. Gamondi.
Master Gamondi.
Yule jamaa katoa maneno mabaya sana. Yule mwalimu wa Azam anasema nyinyi akili mnakwenda kumpa mwalimu mkuu timu kama hii, mwalimu huyu. Huyu mimi nilikuwa namtuma kunibebea mabegi huyu, mimi mwalimu fitness huyu mwalimu hamna, na ni kweli. Lakini sio kwamba sijui kama Disemba tutakuwa naye. Haya bebe ya kwangu sijui, kwa sababu mechi inayokuja na kwenda kusema, kwa sababu tunapumzika, tunakwenda mechi za kimataifa, tunakwenda kwenye klabu bingwa, tunakwenda kwenye shirikisho.
Na wasiwasi.
Lakini ngoja tuangalie turudi. Lakini tukirudi kuna timu hapa itakwenda kumng'ang'ania mtu kooni, biashara ndio inakwenda kumalizika.
Bila shaka sasa unafurahi, maana jana tumekuuliza kuhusu swala la kileleni. Hivi sasa unafurahi kuketi kwa tofauti ya alama moja baina ya wewe na Young Africans.
Siku moja mwanangu nyumbani alikuja na matokeo, nikamuuliza inakuwaje? Akaniambia baba, nilikuwa na balance, niangalie kama naweza kupata 1 ya 0.6 au 0.7 au namna gani. Lakini nimejaribu kufanya mtihani nimepata 1 ya 0.21, lakini najaribu wala isikupe shida ile. Kwa Simba sisi tulikuwa tunajua kwamba wakati utafikia tu kwamba mtoto mwenye akili timamu huwa anafanya mtihani kwa kubalance mwenyewe. Sisi tulikuwa tunajua tutakwenda kuongoza. Sasa wao watafuta pointi moja wataenda kuipata wapi? Hiyo ni kazi yao, sio kazi yetu sisi. Sisi tuko kileleni, tunaendelea kutengeneza timu yetu na malengo yetu kuendelea kupambania ubingwa wa Tanzania.
Nukta unaiwekea wapi nukta yako hii leo?
Mimi niwaambie tu wana Simba, tunapata muda wa mapumziko mkubwa, tusupport timu ya taifa kwa sababu ndio iko mbele yetu, na tukisubiria mechi ya shirikisho na yenyewe itakuwa iko mbele yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo Simba sisi tunasubiria kwamba mapumziko haya yanakwenda kutujenga tena, tukirudi tutakuja kurudi na nguvu mpya.
Asimamie nidhamu kama utaratibu ulivyo. Ukisipoheshimu nidhamu utavuna kilichokuwa kibaya. Tulikuwa nao na sisi wakitata kina Mkude wapo kwenye pichi, ukimpanga uwanjani anacheza kwa, lakini baada ya siku chache unasikia yuko kwenye ulevi, sio kwenye mambo haya. Kwa hiyo nifikiri Gamondi mwenyewe Amefeli kwanza kwenye nidhamu, kwa sababu ile timu ya Yanga sasa hivi haina nidhamu. Unakuta leo hii mtu yuko kwenye starehe, si yuko wanajiachia, yani kama wanaishi maisha ya Ulaya. Maisha yetu ya Kiafrika yanatofautiana na Ulaya. Kwa hiyo profile ya Aziz Ki ni kubwa, lakini nidhamu wamefeli kwenye nidhamu. Huwezi kuwa kwenye benchi umesimama wewe unataka kuona umevimba masikio, huwezi kuvimba kichwa pasipo utendaji. Tofauti na mwaka jana alikuwa anajituma kwa sababu alikuwa anatafuta kucheza, lakini baada ya kupata mafanikio amevimba kichwa na utomvu wa nidhamu. Usipokuwa na nidhamu hata mafanikio kwako yanaendelea kupungua. Kwa hiyo ndio unakiona kwa Aziz Ki amekuwa mtomvu wa nidhamu, na yote yamesababishwa na kocha. Kocha mwenyewe ni mtomvu wa nidhamu. Bodi ya ligi wanamlinda, marefa wanamlinda. Gamondi toka msimu wa mwaka jana haonyeshi, ndio maana hata ndani ya timu yake nidhamu ni mbovu. Ukiwa nidhamu mbovu huwezi kupata mafanikio. Ndicho ambacho kinamkuta Aziz Ki.
Eneo la ushambuliaji lina majina makubwa na wengi waliamini kwamba ujio wa Clatous Chota Chama akisaidiwa na Stephane Aziz, Pacome Zouzoua, Kibaki Maxi Mpia Nzengeli, Muda pamoja na Ucho ni eneo ambalo litawazalishia magoli mengi zaidi kwa msimu. Lakini mpaka tunavyozungumza mambo ni dhaifu hali, lakini nyuma kwa eneo la ulinzi linatuonyesha kwamba wanapokosekana wachezaji kadhaa kama Shadrack Boka ambaye ameingia msimu lakini anaonyesha nini anafanya, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Yao Kouassi Attohoula, Young Africans inavuja. Tafsiri ya kikosi kipana ni kwamba umeizungumza haipo, lakini nini sasa ambacho unakiona kama wachezaji hao wakikosekana pindi wanapokutana na wapinzani?
Yaani kukosekana sio sababu au kuwepo uwanjani sio sababu. Umeona jana mechi la Tabora walikuwa wote ndani, amefanya mabadiliko, wachezaji karibu wote wameingia, lakini ambacho wamepata kufanikiwa hamna. Shida tena kuja ni kwamba na mwalimu mwenyewe ameshaishiwa mbinu na hawezi kufanya, kwa sababu unaiendeaje mechi? Yaani unafanya nini? Sababu leo hii unaweza hata usianze na Chama, lakini ukaona mechi unaiendeaje. Unaona kama juzi Fadlu Davids amemweka nje Ateba, kamweka nje Shabalala na mambo yameenda vizuri. Sawa. Kwa hiyo namna ambavyo wewe unaiendea, kwa sababu leo hii unasema watu kama kocha hana uwezo, hata ukimleta Ronaldo kwenye timu yako inakuwa haina maana. Majina makubwa yameongezeka, lakini huenda labda katika mtazamo aliokuwa nao kocha sio mtazamo aliokuwa nao viongozi. Huenda ameleta majina, mtazamo wa kocha ulikuwa mwingine, kwa hiyo huenda wanapishana, kwa sababu leo hii wachezaji wako pale wa viwango, lakini namna ya kupanga timu ndio imeshakuwa shida. Muda mwingine wanakuwa wote mle ndani, muda mwingine akiwa wote viungo ndani, inawezekana kwa mfumo wa timu ikawa msaada, lakini kwa muda mwingine mfumo ukiwa mbaya ni kama wanajikaba, kwa sababu tumeona hata juzi tumechezesha si namba 10 wawili, lakini umeona Aweso anashuka kuna kufuata mipira, Ahu anabaki juu kufanya finishing ya mwisho, na timu imefanya vizuri. Anarudi juu chini nani Noma huwa eti Valentin Nouma anashuka chini kusaidia mashambulizi, akipanda juu anaomba mali, anaisogeza kwa muda mwingine anaweza kuwa na majina makubwa, lakini unaendeaje hayo majina makubwa? Ndio maana nikasema uwezo wa kocha ni mdogo. Ana majina makubwa, lakini Gamondi hawezi kupanga timu, ndio kinachoigharimu Yanga.
Ufadha ndani ya timu unahisi inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuchangia matokeo kama haya?
Aliongea Dosa hapa, aliongea Dosa akasema kuna shida ya wachezaji wengine wa kiwango kikubwa kusajiliwa kwa maoni ya viongozi. Wachezaji wakubwa kusajiliwa wakawa karibu na viongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana kocha wasio wamsikiliza sana wakawa wamsikiliza mabosi wao, viongozi wao. Ilitokea hata Chelsea mwaka fulani aliwahi kufukuzwa kocha mmoja anaitwa Villas-Boas, alitoka Ureno akaja pale akataka kuondoa majina makubwa, lakini yale majina makubwa kina Drogba, kina Terry, kina Lampard walikuwa na muunganiko na Abramovich. Kwa hiyo ile kocha alivyotaka kuwatoa hawa ilikuwa ni rahisi, wakaenda kwenye boti wakaongea na Abramovich, wakamwambia huyu jamaa anatuzingua, Villas-Boas akapanguswa. Kwa hiyo majina makubwa yana shida moja. Kama kocha amepewa uhuru anawezekana kawaweka sawa. Umeona Fadlu pale hakuna faza. Kuna wachezaji wakubwa wana makombe, wana medali za kafu, akina Donald Ngoma, Fabrice Ngoma, lakini leo hii Fadlu kawaweka sawa na kila kitu ameweka level. Hakuna cha jina kubwa, hakuna mwenye jina dogo, hakuna Mashaka, hakuna Ateba kwamba wewe umetoka Kameruni, wote ni level moja. Kwa hiyo muda mwingine wachezaji wakubwa inategemea wamekuja katika mfumo gani, kocha amepewa nguvu au ndio hivyo, kwa sababu kila sifa anapewa rais, anapewa rais, na wachezaji wanaona kwa sababu mwenye sifa ni kiongozi. Muda mwingine nidhamu inaweza kuwa haipo sawa. Kwa hiyo maprofile ya majina makubwa inawezekana kama manufaa, kama kiongozi watampa nguvu kocha, lakini kama kocha hawajampa nguvu na wachezaji wanakuwa na urafiki na viongozi, matokeo yake ndio kama yale.
Wimbo wa ubora umewarevya kiasi kwamba hawawezi kuyaona makosa au kusikiliza yale wanayokosolewa ili wajue wapi pa kutengeneza kabla ya msimu wa 24 25 haujatamatika, na kwenye hizo mbio pia yupo kwenye kutetea lile ambalo amelitoa.
Wimbo wa ubora ni kweli watu wameuimba, lakini tuliona wimbo wa ubora watu wanaimba kutokana na kushinikizwa.